Yanga sasa hivi amegoma kulia na waamuzi, amegoma kulia na marefa. Ingawa naamini kwa goli alilofunga Pacome la tatu, mwamuzi aliyekataa lile goli Kibendera yule anashushwa daraja. Adhabu za kufungiwa mechi 6-6, 3-3 tumechoka. Kama wanavyoadhibiwa kwenye mechi zingine na mechi za Yanga adhabu iwe the same. Ashushwe daraja. Huwezi kumkatalia Pacome goli lake halali. Hizi scenario ndo zinapelekea wachambuzi wasiotambua mpira wanaanza kumlinganisha Pacome Peodoh Zouzoua na Anicet Oura, akati ni kiwango cha mbingu na ardhi. Kwa sababu Pacome akiamua kucheza unaona performance inaonekana. Pacome anatembea, Pacome ana maamuzi sahihi, anafunga goli lake. Katoka nalo mpira mbali, kateseka kufunga lile goli. Kapiga chenga hadi golikipa, alafu wewe unaenda kumkatalia goli lake. Ni goli ambalo Pacome kama angekubaliwa liko goli bora la msimu. Goli bora la msimu unalikataa Kibendera kwa sababu zako binafsi. Kibendera yeye ndio yuko offside, anakataa eti Pacome ndio yuko offside. Hau? Mimi nimeumia kwa sababu, nisikilize mwandishi, nisikilize niongee. Hivi vitu ndio vinaenda kuwa discourage wachezaji. Mchezaji atumia nguvu kubwa kujituma uwanjani, faida yake apate magoli, aisaidie timu kupata alama tatu. Wewe Kibendera, mvivu wa kutembea, mvivu wa kukimbia, unakaa nyuma ya mstari unanyosha offside, eti kisa Pacome amekimbia kuliko wewe. Hii sio fair. Wawaache wachezaji wa Yanga wapambanie alama zao, na hata narudia tena, hata wafanyeje, hata wazuie vipi, Yanga gari limewaka.
Okello, maneno yalikuwa ni mengi kama vile usajili wa bure, wakasema kuna Watanzania wengi ni bora kuliko yeye, anapewa favor tu kuwepo.
Brother, ukimwona engineer kafunga safari, mwenyekiti wa vilabu wa Afrika, rais wa Yanga, mjumbe wa mashindano ya wanaume wote duniani, kamfuata mchezaji, kazungukia Rwanda, angalia umbali aliotoka, hawezi kufuata mchezaji mbovu. Starboy Allan Okello ilikuwa ni counseling ndogo tu, walimpa pressure, wakampa nini ile yani kwamba unajua walimtia kama ganzi hivi, yani kumtoa mchezoni, lakini unaambiwa Allan Okello katafutiwa watu wa counseling, watu wa psychology, wameweka chini, wamemtengeneza yuko sawa, bwana mdogo huyo hapa.